Na mtazamaji wa Bahari Media, kama tulivyokuambia,
Timu ya Bahari Media wakiwa wameweka kambi kunako zile mbilinge mbilinge za wagombea kupita kunadi sera zao. Katika kata ya Chawi, timu yetu ilifanikiwa kukutana na msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata Alokata, naye alikuwa na machache ambayo ameweza kuzungumza kwa faida ya wananchi na watazamaji wa Bahari Media kwa ujumla. Na hapa alikutana na mtangazaji wa Bahari Media na alikuwa na machache kama haya.
Naitwa Godwin Gayo Milanzi, ni mwalimu wa shule ya msingi Bandari iliyoko kata ya Chawi, halmashauri ya mji Nanyamba, mkoa wa Mtwara.
Sasa hapa nimekukuta kwenye hii hazira hapo, unasimamia kama mwananchi ama kuna cheo kingine kinabeba hapa?
Asante. Mimi ni msimamizi wa uchaguzi kata ya Chawi, kwa maana Arokata kata ya Chawi, Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa 2025.
Okay, hapa tumekutana na Arokata kata ya Chawi, msimamizi.
Bwana Godwin Gayo Milanzi alijaribu pia kufafanua na kuelezea ni majukumu yapi ambayo wako nayo kama wasimamizi wasaidizi wa ngazi ya kata.
Kweli, pamoja na hayo mambo tunasimamia pia maadili ya uchaguzi, hali halisi kampeni zinavyokwenda na utaratibu mzima wa uchaguzi katika ndani ya kata, jinsi gani unavyokwenda.
Na mzee, toka umeanza hii kazi mpaka leo unavyokukuta hapa, changamoto zikoje?
Nashukuru kuanzia kampeni zimeanza tangia siku ya kwanza mpaka hivi ninavyozungumza, ndani ya kata yangu kwa kweli hakuna changamoto yoyote. Kampeni zinakwenda vizuri, hali ya utulivu wa ndani ya kata na amani ndani ya kata bado iko vizuri, hakuna vurugu za aina yoyote, ingawa changamoto zipo tu za hapa na pale, kwa maana hawa wagombea wetu na viongozi ambao wanaambatana nao ni vitu tu ambavyo vinaweza vikarekebishika ndani ya muda wote, na ndio kitu ambacho tunaendelea kukifanya. Inapotokea dosari, basi huwa najaribu kuwaita na kuzungumza nao, na nashukuru tunaelewana na mambo yanakwenda vizuri.
Naam, na kwa kipimo chako vile ulivyoanza, uzito wa kazi, hivi vitendo ambavyo mnashughulika navyo vipi ulivyoangalia, bado vinasumbua sana ama kidogo kama watu wa elimu wanayo ya uelewa kuhusu hizi rushwa nini?
Hapana, sasa hivi watu wanazidi kuelewa sana. Yaani ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi watu wanaelewa vizuri, wanajua namna gani kujikinga na kujiepusha na masuala mazima ya rushwa, lakini pia hata matumizi ya lugha ambazo sio za staha, kwa maana zile lugha za matusi, za kashfa, hivyo vitu hamna kabisa na vinazidi kupungua siku hadi siku, na kama unavyoona manake mambo yanakwenda vizuri.
Naam, na kwa ushahidi ni kweli tunazunguka na wagombea kwa vyama tofauti tofauti, tunaona matusi hakuna, yale lugha chafu chafu pia kwa asilimia 90 ndani ya uchaguzi huu iko vizuri, iko vizuri. Tuwape hongera zenu Alokata, na labda
Mwisho alimaliza kwa kuwashukuru Bahari Media kwa kuwa karibu zaidi na wananchi kuhakikisha kwamba wanapata matukio ama ripoti ya yale ambayo yanaendelea katika mbilinge mbilinge za kampeni.
Mimi nashukuru sana Bahari Media, na muendelee kuhabarisha wananchi kila kitu ambacho kinaendelea kutokea. Kwa kweli mko vizuri sana, na hivi ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu habari zinavyokuwa sahihi watu wanapata habari zenye ukweli, lakini pia wanajua kitu gani kinachoendelea katika tasnia nzima ya habari. Mko vizuri sana, hongereni sana.
Asante sana Mr. Lokata, na kutokana na ufinyu wa muda naomba nikuache uendelee na majukumu, maana nimekushika tu hapo, kuna harakati nyingi nyingi.
Asante sana.
Kwa muda mwingine tutaendelea na wewe.
Asante sana, asante sana.
Asante. Na mtazamaji wa Bahari Media, nilikuwa na Lokata hapa, msimamizi wa uchaguzi kata ya Chawi, Mr. Gayo yule pale. Tumemhoji maswali mawili matatu, bado tunaendelea kukutana na watu tofauti tofauti. Tuko na jukwaa hapa la wana CCM leo wako kata ya Chawi na wanafanya kampeni zao. Kwa hiyo bado tunaendelea na wengine, ila kwa sasa asante.
Hawa ni wananchi wa kata ya Chawi wakiendelea na shamra shamra huku wakimngojea mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi Ismaili Dadi Nambwani ili aweze kufika na kuhutubia. Asante kwa kuichagua Bahari Media. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Bahatoni JR.